Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni kama mchezo wa kuigiza, lakini sasa sio maigizo tena, ila ukweli umeanza kubainika. Ni kiasi cha shilingi milioni 500 kilichowekwa maalum kwa ajili ya kulichafua jina la hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na kazi alizozifanya. Kufuatia uchunguzi makini uliofanywa na TanAfrica TV na kubaini madudu makubwa yanayofumbiwa macho na taasisi kubwa muhimu ambayo inatakiwa kuyakemea haya yanayoendelea, taasisi imekaa kimya, na ndiyo taasisi hiyo inayotoa fedha kwa ajili ya kubariki mchakato huo. Kutokana na taarifa za kiuchunguzi walizonazo TanAfrica zinaonyesha Ali ambaye ni mwenyekiti wa chama fulani kikubwa cha siasa, ambapo hivi punde tu alitolewa kwa msamaha. Mtu huyu amepatiwa kiasi cha shilingi milioni 100, ni fedha za walipa kodi wa Tanzania, kwa ajili ya kuweza kufanya kazi ama kukamilisha kazi ya kuchafua jina la hayati Dr. John Pombe Magufuli. Wa pili ni makamu mwenyekiti wa chama fulani cha siasa ambapo hayupo ndani ya taifa la Tanzania, na yeye amekamata kiasi cha shilingi milioni 100. Mwingine ni mmoja wanaounda halmashauri kuu ya chama fulani cha siasa kikubwa ambaye na yeye amepokea kiasi cha shilingi milioni 50 kwa ajili ya kutekeleza yote haya ambayo yanaendelea, na huku taasisi muhimu ikiendelea kuyafumbia macho na kuonekana kupendezwa na hiki kinachoendelea, yani kulibagaza jina la hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ushauri wa TanAfrica dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kutafuta njia ya kuziba ufa, na wala wasipouziba ufa huu sasa unaweza ukawasababishia madhara ya kujenga ukuta kwa siku za baadaye. Ni jambo la kusikitisha na aibu kupokea tabia mpya ya mapokeo ambayo inakinzana na utamaduni na utaratibu wa Watanzania waliojiwekea tokea kupatikana kwa uhuru na kuwa na taifa lisilofungamana na upande wowote. TanAfrica inayo pia majina ya wale wote waliokataa mchongo huo wa milioni 500 kwa ajili ya kulibagaza na kulichafua jina la hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ama kwa hakika wanayoyafanya haya leo, waamini na wajue kesho yao itakuwa ni ngumu kuliko jana yao. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.